Kimbo. Asanteni sana kwa kutupatia mbunge wa kwanza wa Hustler Nation. Asanteni sana. Hiyo safari mulianzisha hapa Juja ndio imefanya wabunge sasa 155 wamejiunga na Koimburi, na sisi wote ni jeshi ya Hustler Nation. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie hivi, hii safari ambayo tumeanza ya kwenda mbele, sisi wote tutaungana, na tumesema tutazika ukabila na chuki na migawanyiko kwa kuunganisha Wakenya wote kwa chama ya Hustler Nation, chama ya UDA. Tunakubaliana Akimbo? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, si namna hiyo? So mnakubali tutaungana? Hebu nione wale wanasema tutaungana, tutaungana. Na tumekubaliana ya kwamba ile kazi tulianza na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, hiyo kazi itaenda mbele. Kitendawili haitaanza, rege haitaanza, ni kazi itaendelea. Neguo, tunakubaliana? Hiyo kazi tulianzisha ya barabara na stima na lami na hiyo ingine, mimi nawaambia katika mpango yetu ya bottom up, vile mlisikia nikisema kule kwa Mashujaa, ile kazi ilibakia ya Big Four, sasa tutaingiza kwa bottom up, ndio kazi iweze kuendelea mbele, ama ni aje? Na tumesema kwa hiyo mpango watu wasituletee mambo ya kubadilisha katiba, ati kuongeza vyeo, ati kuongeza mamlaka. Hapana, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Tukibadilisha uchumi, hawa vijana hawana kazi wapate kazi kwanza, my friends, ama ni aje? Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawana title, hawana logbook, hawana mahali ya kukopa pesa. Tuweke pesa kwanza kwa hazina maalum ya micro, small, medium enterprises, ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mama mboga, bodaboda na hao wengine wapate pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Tunaelewana? Na hawa wafanyabiashara wadogo wanaumizwa na Shylock, wengine wamekosa pesa kwa Fuliza, wengi wamezamishwa huko ndani ya CRB. We must first tuwakomboe kwanza, ama mnasemaje watu wa Kimbo? Because tunataka Kenya ya usawa, kila mtu tuinue, kila mtu ndio tuweze tutembee pamoja. Hapo ndipo tunasema tutatembea pamoja. Niguo kana tiguo? Tumekubaliana ya kwamba chama ni UDA, ya kwamba form ni Hustler Nation, na tumekubaliana mpango ni bottom up, tuinue kila mtu ndio Kenya iwe ya usawa, ama ni aje? Tumekubaliana. Na sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kimbo, yaani kina Tuju na hawa Murathe wanatuambia ati sisi tumeishiwa akili, tumeishiwa mpango, ati mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili. Surely, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Yaani sisi watu wa wera ni wera, yaani ati tumekosa mpango mpaka tunaletea mtu ya kitendawili. Ah, hiyo watu waache mchezo bwana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Hiyo hapana. No, hapana, hapana, hiyo hapana, no. Ama mnasemaje watu wa Kimbo? Hivi watu wa wera ni wera? Hebu nione wale wanasema ni wera, ni wera, wera ni wera. Haya, hapa niko na Koimburi, mpigeni makofi. Niko na profesa hapa, mpigeni makofi. Niko na Kawanjiku wa kule Kiambaa. Niko na mheshimiwa Jango. Niko na mheshimiwa baba yao pia hapa area. Niko na mheshimiwa Gachagua. Niko na bwana Muchai anatafuta kiti ya MCA. Niko na Karungo wa Thang'wa anatafuta kiti ya seneta. Tuko pamoja, sio? Basi tunaenda mkutano pale, alafu tutaenda Juja. Sisi tuko mtaa yenu leo. Asanteni sana.
Mwathani amurathime, mubarikiwe jameni. Asanteni. Niko na Gachagua hapo na niko na Ndindi Nyoro. Unajua huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro? Asanteni sana. God bless you. Thank you guys. Asante sana. Shukrani.
Ambayo watakuja kusema ni nani atakuwa ndani, nani atakuwa nje.